Mwongozo tayari umesainiwa, nadhani kila mtu anao. Mwongozo ni huu. Mwongozo huu umefadhiliwa na Care International, lakini umesainiwa na serikali. Mheshimiwa Waziri amesaini na mimi mwenyewe nimesaini, kumaanisha kwamba serikali tumeridhia maudhui ya mwongozo huu. Mwongozo huu ni wa serikali uliofadhiliwa na Care International. Na nataka niwaambie mwongozo huu tumeusoma, tumeuridhia na tutautekeleza kwa pamoja. Na nyie wenyewe mtaridhia na mtakubaliana na mimi kwamba mambo mengi mengine yalikuwa yamepitwa na wakati yamefanyiwa kazi. Lengo ni kwamba tunapoenda kutekeleza shughuli za kilimo zifanane. Kule wakulima hawana shida ya kujua hii hela imetoka wapi, shida yao ni kupata huduma sahihi. Sasa hatuwezi kuwa na miongozo kila NGO inakuja na mwongozo wake. Mkulima Jumatatu yuko kwenye semina ya Care, Jumanne yuko World Vision, Jumatano yuko na kila mmoja anamwambia ukipanda sentimita 6. Akija Care anamwambia sentimita 10, akija serikali sentimita 20. Sasa hayo tumesema hayawezi kutekelezeka. Ili tuweze kuongeza thamani ya fedha, sasa hivi mwongozo utakuwa ni mmoja, wadau wote watabidi watekeleze mwongozo huu. Na vipengele mahususi vilivyozingatiwa kwenye mwongozo huu, kwanza ni uwezeshaji, empowerment, lakini kilimo himilivu, dhana ya biashara katika kilimo, masuala ya usawa katika jinsia kwenye kilimo, lakini tunafahamu wakulima ni binadamu. Pia tumeongeza maeneo mawili ya ziada ambayo ni kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ambayo ni muhimu zaidi. Wakulima hawa ili tuweze kuwa na thamani na kuweza kufikia thamani yao, ni lazima tuwalinde wawe na afya njema na wawe na uhai. Na eneo la mwisho ni ongezaji wa thamani ya mazao ya lishe. Sisi kama Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika hili la Care pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, leo tunahitimisha mchakato wa kuandaa mwongozo ili kuhakikisha sasa huduma za ugani zinaendana na mahitaji ya sasa. Mwongozo huu utawanufaisha wote wakulima, wana ushirika, wataalamu wa kilimo, taasisi za umma na za binafsi, kampuni za pembejeo, taasisi za fedha, wabia wa maendeleo na wajasiriamali ambao wamejipanga katika kuendeleza teknolojia mbalimbali katika kilimo. Kupitia kusanyiko hili ninakwenda kuzindua mwongozo huu wa shamba darasa biashara ambalo utakwenda kutumiwa na maafisa ugani nchini na wadau wa sekta ya kilimo ikiwemo mashirika ya serikali na sekta binafsi.